Tembelea kaka yetu Konki Master. Ni kawaida yetu mara zote tumekuwa tukifika kwa Konki Master tunapiga naye stori kama ambavyo tumekuwa tunakuletea kila siku. Habari yako?
Salama kabisa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Karibu.
Konki Master, hujawahi acha yani kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo.
Ya, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu kwangu ndio kila kitu, na ndio maana simuhitaji Mungu, kwa sababu miungu wako wengi. Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mibuyu, wengine wanaabudu waganga, wanaamini wanaabudu mizimu, uchawi na kadhalika. Lakini mimi ninayemwabudu pekee ambaye mpaka hapa nimekaa hivi, mwili wangu, kila kitu nilicho nacho, nyota yangu, nyayo zangu, akili zangu, utashi wangu, roho yangu, pumzi, ni Mwenyezi Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi na sisi wanadamu na vitu vyote vilivyo. Ndio maana yeye ndio baba, yeye ndio kila kitu kwangu, yeye ndio mfalme mwenye ulinzi bora kuliko taifa lolote, kuliko mtu yoyote. Yeye ndio tajiri yangu mimi kwa sababu anamiliki kila kitu.
Sawa. Konki, kiafya unaendeleje? Kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, kuna wakati tumewahi kuzungumza juu ya hili. Unaendeleje kiafya?
Ya ni 60% 70%, kwa hiyo bado 40 au 30% niwe timamu, kwa sababu nilianza kuumwa 2021. Ni pingili za mgongo, pingili 6, 3 juu, chini juu. Kwa hiyo wakati naanza kuumwa hapa Dar es Salaam, sikwenda hospitali kubwa kwa maana Mwananyamala au Muhimbili, sababu ugonjwa kumbe uliokuwa unanisumbua siku zote ni pingili. Pingili ni sawasawa na kifaa kwenye gari. Kwa hiyo unaweza unaelekea labda mfano Dodoma au Mwanza, ukarekebisha kile kifaa kwenye gari, ukasafiri hapa mpaka Morogoro, ukafika Morogoro ukapaki gari, ukijua tu gari iko fresh, mkafanya ambacho kimewasimamisha hapo Morogoro, mkawasha gari, mnaitafuta Dodoma, mnafika katikati hapo kile kifaa tena kama nini kikasheki. Kwa hiyo mnahitaji tena matengenezo. So pingili ndio inayoshikilia mwili wa mwanadamu. So hata nilivyodondoka kwa mara ya kwanza Sinza, sikujua kwa nini nimedondoka. Kwa sababu unaweza kuwa umesimama tu ukashangaa umedondoka. Na kama ukidondoka, kama hakuna kitu cha kushika, aidha hata meza au kitu chochote, ukajivuta ili unyanyuke, basi huwezi kunyanyuka mpaka watu wakunyanyue. Kama ni chumbani, labda ushike kitanda au kabaa, yani chochote kile, au meza, yani ujivute. Kama ukidondoka sehemu hakuna cha kushika, lazima unyanyuliwe. Watu wenye hili tatizo wanajua, au waliouguza watu wenye hili tatizo wanajua. Na tatizo hili linatokeaga baada ya muda. Mfano mimi hili tatizo limetokea kwa sababu mimi nimeanza mazoezi ya kubeba vyuma mwaka 97, wakati nasoma Morogoro, mazoezi ya karate pamoja na kubeba vyuma. Kwa hiyo natoka naanza kuika kwenye mziki mwaka 2000. Mimi ni mtu wa mazoezi, nafikiri watu wanalijua hilo. So hili tatizo ndo limekuja kuanza kutokea sasa hivi. Na pili, linachagizwa hili tatizo na kukaa sehemu moja muda mrefu. Mimi naweza nikakaa nyumbani mwezi mzima, niko ndani, nafanya tu shughuli zangu kwa kuwasiliana. Nikifanya mazoezi, mazoezi ni ya jimu. Na unajua mazoezi ya jimu ni eneo hilo hilo moja, sio ya jogging yale ya kukimbia na kutembea. Ushanielewa? Kwa hiyo kama unafanya mazoezi nyumbani hapa ya jimu, afu unamaliza unaoga unakaa sebuleni hapa, ni ile ile tu kwamba unakaa eneo moja. Mimi sasa hivi nipate safari, nitatoka hapa labda hata kama napanda basi stendi ya Magufuli, nashuka kwenye gari, napanda basi, nasafiri mpaka Mwanza, napokelewa, naingia kwenye gari, nafikia hoteli. Hoteli unakaa ndani kwa shughuli zetu wasanii, hotelini hutaki kutembea. Unakaa hotelini, ukitoka pale kwenye interview radio kwenye gari, unarudi hoteli. Ukitoka hapo kwenye ukumbi unapiga show, ukimaliza show unaweza ukapumzika kwenye ukumbi, umekaa kwenye meza imeandaliwa, unakaa. Baada hapo unachukua kwenye gari hotelini, kesho tena safari. Kwa hiyo ni mwendo wa kukaa. Kwa hiyo huu ugonjwa unatokea sana watu hata maofisini, wanaokaa sana maofisini. Akitoka ofisini yeye kaingia kwenye gari nyumbani. Nyumbani Kaoga kakaa sebleni, kakaa sebleni, kaingia kulala, kaamka asubuhi kwenye gari ofisini kutwa nzima. Inawatokea sana baada ya muda, lakini ndio maana unakuta watu wengi wakinyanyuka kiuno kinamuuma, mgongo unauma. Hilo tatizo liko kwa wengi. Watu wanaosafiri na magari makubwa, malori, mabasi, linawatokea sana ile tatizo. Kwa hiyo ni tatizo linatokea kwa muda mrefu. Kwa hiyo this time ndo likanitokea mimi. Kwa hiyo toka 2021 nahangaika huko Mwanza bila kujua nini ni tatizo, mwili ukawa na ganzi. Kwa hiyo ganzi mimi haipo kichwani, shingoni na kifuani, lakini kwenye tumbo, mgongo, kwenye mikono mpaka vidole, mpaka kwenye mapaja, mpaka kwenye nyayo, mpaka sasa hivi bado na ganzi. Ushanielewa? Kwa hiyo nimepambana na sikutaka kuzungumza kwenye chombo chochote cha habari toka 2021. Nilifanya kuwa siri, nikawa nyumbani kwa mama, nikapambana mwenyewe mpaka nilivyokuja mwaka juzi mwezi wa 10 Dar es Salaam, na nikaendelea, ndo nikaenda Mwananyamala, Mwananyamala mpaka Muhimbili, ndo ikagundulika ni pingili za mgongo. Kwa hiyo nina kliniki Moi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, alafu siku zingine nafanya mazoezi hapa nyumbani.
Mtu akikuona kwa haraka haraka, Konki Master wa miaka 5 iliyopita, Konki Master wa sasa hivi, moja kwa moja anasema Konki Master huyu amepungua. Kwa maana hiyo kupungua kwako ni kunatokana na tatizo ambalo la pingili.
Yes, kwa sababu mpaka sasa hivi siruhusiwi kubeba vitu vizito, hata ndoo ya maji siruhusiwi kuinama kubeba, siruhusiwi kubeba vyuma, kwa sababu mimi nisingekuwa na hilo tatizo la pingili, mimi nikipiga gym tu mwezi mmoja mwili wangu unarudi kama zamani, lakini siruhusiwi kwa sasa. Kwa hiyo natakiwa kuwa makini na kubeba vitu vizito, kwa sababu inaweza zikasheki zaidi. Umeona? Kwa hiyo mazoezi inayotakiwa ni ya jogging na kukimbia. Mfano mpaka sasa hivi kwa toka nimekuja, kwa sababu nilipokaa Mwanza miaka yote hiyo nilikuwa sifanyi mazoezi, kwa hiyo mwili ukawa umeganda. Kwa hiyo hata mishipa ya damu haiperform vizuri, kila kitu kimeganda. Ukikaa tu sehemu moja, yani unaumwa kitandani, mgonjwa yote yule, mwili unaganda. Kwa hiyo mwili wangu unahitaji warm up, yani unahitaji joto, yani utoke jasho, vinywelea vyenyewe vitoke jasho, mwili ufunguke. Na ndio hayo mazoezi ambayo nafanya asubuhi masaa 3, jioni masaa 3. Lengo langu ni kupona, niendelee na shughuli zangu. Mimi sitaki kulala lala. Kwa hiyo swala lililopo ni kwamba kupungua kwangu, kwa sababu nafanya sana mazoezi ya jogging, na mtu anayefanya mazoezi ya kutembea na kukimbia maana yake anataka kupunguza mwili, na ndio maana naonekana hivi. Shana mpaka nitakaporuhusiwa na madaktari kubeba vitu vizito kwa maana ya mazoezi ya gym. Kwa hiyo sasa hivi tumejikita, kwa mfano kama sasa hivi mimi sasa hivi tayari naweza kutembea, lakini siwezi kukimbia kama zamani, sababu bado mguu wa kushoto kwenye goti hapa bado kumeshika. Kwa maana yake nikiforce kukimbia unaweza ukashangaa nimepiga mweleka, nikaumiza magoti, nikaumia mikono, shanaelewa, nikaumia, nikaangukia hata uso, nikaumia uso mzima nini na kila kitu kwa mweleka ambao nitaupiga. Kwa hiyo hata sasa hivi nikifanya mazoezi ya kukimbia na nyata sana mpaka kutakapofunguka sasa, lakini kwenye kutembea sasa hivi natembea. Mfano mimi toka 2021 naumwa, nitanenepaje? Yaani unaweza ukanenepa wakati unaumwa? Nakuuliza, unaweza ukanenepa wakati unaumwa?
Ni jambo gumu.
Yaani wewe huwezi kutembea, huwezi kushika simu. Kama huu mkono ulikuwa hivi hivi, sasa hivi hivi vidole vilikuwa viachani hivi, vilikuwa vimeshikamana hivi. Huu mkono ndio mkono mama, kuandika, kufanya kila kitu ni huu, nikawa natumia wa kushoto. Unataka ninenepe? Mimi usiku na mchana nawaza nimekuwa kilema, siwezi kupiga hata push up sasa. Kama mkono huu ungeendelea kukaa hivi milele, maana yake mimi ni kilema. Sasa mimi kama ni kilema sasa hivi naweza nikanenepa? Anakuuliza hata mtu Unaweza ukanenepa. Yaani unaona kabisa ulikuwa mzima, mkono unafanya kazi. Huwezi sasa kuandika, huwezi kushika simu, huwezi kufua, huwezi kufanya chochote. Mimi nilifika tu hata nikivaa suruali, yani kama hivi nimevaa suruali au pensi, kufunga hivi au kufunga zipu siwezi. Mpaka nilienee ndo anifunge zipu, yani navalishwa kama mtoto. Nitanenepa?
Si jambo rahisi kwa mtu yoyote yule.
Usiombe kuumwa. Na ndio maana mimi mtu anaweza, na ndio maana mimi hata wakati naanza kuumwa Sinza nini, nikikaa na mtu hivi, kwa sababu mimi sihitaji kukwambia kwamba mimi naumwa, kwa sababu wewe sio daktari na huwezi kunipa ushauri wote. Kwa wewe kilichotukutanisha tuzungumze kilichotukutanisha, lakini siwezi kukwambia eti naumwa pingili, naumwa nini. Wewe una msaada gani nikikwambia? Na ndio maana hata watu wengi, ndio maana watu wengi walikuwa hawajui kama mimi naumwa. Watu wamekuja kujua kwamba mimi naumwa walivyoniona naombewa kwa Mwamposa. Na nyinyi vyombo vya habari mkaanza kuja hapa kunifanyia interview, ndio nikasema naumwa, lakini nikaficha kwamba naumwa nini. Lakini this time ndo nikaja kusema kwamba naumwa pingili. Tatizo ni pingili. Kwa hiyo kwa wale ambao kuna kwanza hata madaktari waga wananishangaa mimi. Sema pingili 6. Unatembea hivyo. Pingili 3 watu wanakujaga amebebwa hivi. Na mwingine anapiga hadi kelele, mgongo unawaka moto. Kujisaidia ni shida. Mgongo unawaka moto. Ukikaa kama nilivyokaa, ukinyanyuka, yani ukinyanyuka, yani kama uchungu mwanamke anataka kujifungua. Uchungu wa mwanamke anataka kujifungua ndio kama unauma pingili hivyo. Afu unachukulia masiara. Usinione mimi ni jasiri tu. Maana toka 2021 napambana mwenyewe. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niko 60% 70%.
Sawa, Konki Master, inaeleweka. Siku zote mtu unapokumbwa na maradhi makubwa namna hiyo, shughuli nyingi za kiuchumi zinasimama. Una familia, una watoto, una mama yako mzazi, kwa namna yoyote ile ulikuwa ni tegemeo kwao, na pengine mpaka sasa unapitia katika hali hii ya magonjwa, bado wanakuangalia wewe kama msaada kwao. Maisha yako kwa sasa, yani ulipoanza kuugua yamebadilika kwa kiwango gani?
Nimejifunza mengi sana. Unapopata tatizo la kiafya, kwangu mimi mwenye imani ya kimungu, ni kitabu Mwenyezi Mungu kakushushia. Ukisome, ukielewe. Na ndio wapo utajua ni nani anayekufaa kwenye shida na kwenye raha. Hilo la kwanza. Mimi mamangu ni mgonjwa karibu miaka 10. Ni wa kutoka chumbani, anaota jua pale anarudi ndani. Afanye shughuli yoyote. Ananitegemea. Nimeenda Mwanza niko hoi naumwa. Nimeumwa hapo nyumbani. Mimi ndo namlisha mama, najilisha mwenyewe. Nitanenepa?
Sio rahisi.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho nimejifunza, nimekisoma, alikishusha Mwenyezi Mungu na nimekielewa vizuri. Kwa hiyo nina maisha mapya, sio Dudu Baya yule. Ushanielewa vizuri.
Sawa, Konki Master, wewe ni mtu maarufu na ndani na nje ya Tanzania watu wengi sana wanakufahamu. Wanapopata taarifa kama hii hapa kwamba kumbe Konki Master kuna wakati anafanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, lakini ni mgonjwa na shughuli zake nyingi zimesimama, wanaweza labda wakatamani walau wakuunge mkono, wakushike mkono kama kukusapoti msanii wao au kama binadamu mwenzao. Mtu anapohitaji labda kukushika mkono anaweza akakupata vipi?
Unajua Mwambengo, nikwambie kitu kimoja. Sisi wa Tanzania tuna tabia Ambao ni mbaya sana. Naweza nikaita kwa lugha nyingine ni tabia chafu. Tuna tabia sana ya kujitokeza kutoa msaada mtu akiwa ICU, kama ilivyokuwa kwa msanii mwenzangu, sio mwenzangu Professor J. Wana hiyo tabia sana wa Tanzania. Wana tabia sana ya kutoa misaada wakati huko kwenye jeneza, ku show off. Na ndio maana kuna wazee wangu wawili, hao wako upande wa Bongo Movie, walikuwa kundi la Kaole. Bihindu alishakataa misaada ya hivyo, aliwafukuza. Na unakumbuka kama kuna kipindi Diamond na Babu Tale kati walijua Bihindu anaumwa, Diamond akazungumza kwenye vyombo vya habari, nenda kwa Bihindu kamuulize anasumbuliwa nini ili tumtibie. Bihindu alisema uwezi, sihitaji msaada wa hivyo mimi. Wewe uweze ukanisaidia mpaka vyombo vya habari. Na mpaka ule Bihindu anafariki hajataka misaada ya shobo ya hivyo. Kuna mzee mwingine, mzee nani alikuwa Kaole, ndo waliwalea akina Kanumba akina Lei yote. Mzee nani huyu alikuwa anakaa Kigamboni, na yeye wasanii wa Bongo Movie walikuwa anaenda na makamera, anaenda na waandishi wa habari wamebeba mikate kumpelekea. Yule ni babako kiumri, ni babu yako kiumri, ni mwalimu wako kwenye sanaa, ni babako kwenye sanaa, kwenda kumpelekea tu chochote mpaka uende na kamera. Ndo alimfanyaga ule mzee hivyo. Watu wa Kaole wanamjua ule mzee, alifariki. Alikuwa legend kwenye maigizo ya Kaole. ITV. Sio Jengua, Jengua ni juzi hapa, alifariki juzi, anatoka Mtwara. Kigamboni mzee mmoja, mzee Kipala. Mzee Kipala kama sikosei. Alikuwa anakaa Kigamboni. Kwa alikuwa anaenda kina Leo, akina Kanumba, Bongo Movie yote. Unampelekea msaada mzee kama ule mpaka na kamera. Bihindu yeye aliliona kwa yule mzee, na yeye alivyoanza kuumwa, na Bihindu ameanza kuumwa akiwa anatangaza EFM, akiwa na kina Dina Marious. Alisema sihitaji upuzi mimi. Kama una show love, show love, si mpaka eti watu wajue. Shanaelewa. Kwa hiyo kuna watu wanaamini ukiwa, kwa mfano mimi hizi interview mnakuja hapa mnanifanyia interview. Mimi nikinyanyuka si unanionaga ninavyopata shida kutembea. Lakini hapa si nimekaa nyumbani hapa. Kwa hiyo watu wanataka wasikie huko Muhimbili unapumulia mashine.
Ndo anze kuchangishana.
Ndio walete misaada. Kwa hiyo kuna kupona na kufa. Na kuna wengine ndio wanashika mic, alikuwa mtu mzuri, aliwakilisha Tanzania, alikuwa mtu mwema, alikuwa na roho nzuri. Wakati msaada wao umekuja, wewe unakaribia kukata roho. Na ukikata roho ndio wanaonyesha ufali kwenye msiba wako. So hicho sio kitu kizuri. Ndio maana mimi ningeamua, tena nakupa hii exclusive, ningeamua Mama Samia ameshakuja mara mbili Kisesa Bujora pale Ngomeni, anahutubiaga pale na anapajua. Mara hizi mara mbili mimi nikiwa naumwa. Nilikuwa na uwezo hata wa kumwambia diwani Bunyanya au nikawaambia jamaa zangu tuchukue gari twende mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kipindi hicho Mwanza mkuu wa mkoa alikuwa Amos Makalla ambaye ni katibu mwenezi wa CCM. Nikaenda pale nikasema mimi nataka kuonana na Mama Samia. Nahitaji msaada wake. Sikufanya hivyo. Na hata yani ule uwanja Mama Samia anakuja anahutubia na kwetu ni hapa na pale. Kwa hiyo kila kitu kinachozungumzia kupitia speaker wanakuja, alikuwa anakuja na kina Dija Kopa ndio wanaimba pale TOT Band. Anachoimba Dija Kopa pale uwanja Ngomeni, mimi nasikia kila kitu. Nimekaa na mamangu mzazi, mama mgonjwa na mimi mgonjwa. Lakini kwa nini sikuchukua watu eti nikaingia pale uwanjani na gari nikanyosha mikono? No, Mama Samia naomba msaada. Msaada kama upo Mwenyezi Mungu ataleta tu.
Sawa Konki.
Shanaelewa. Kwa hiyo mimi sitaki kama mtu anaumwa tu. Kuna watu wanaweza akacheza mchezo hata na daktari akajifanya kalazo. Mimi nilikuwa na uwezo huo. Ningeenda tu hata Seketule Mwanza au Bugando kule nikaambia daktari, wewe mwanangu nipe kitanda hapa alafu nirekodi Mama Samia naomba msaada. Sijui nani naomba msaada. Ningeweza kufanya hivyo. Naombeni mnichangie, niko kitandani hapo nimejilaza. Lakini mimi toka 2021 sijafanya upuzi.
Nilitumia nilicho nacho. Sijafanya, nilitumia nilicho nacho. Kwa mimi hamwezi kuja hapa nikajifanya eti mnakuja kunioji nimelala hapa niko hoi najigaragaza. Nauma pingili ndio. Lakini si sababu ya mimi nyinyi mnakuja kunioji nijilaze hapa eti niko hoi naongea nashindwa hata kuongea. Naomba msaada. Kama una msaada, Mwenyezi Mungu akikuongoza, changia harakati za mwanaharakati Konki Master Dudu Baya is okay. Lakini mimi ili kukaa level ni kwa juhudi ya mazoezi yangu asubuhi masaa 3, jioni masaa 3 na mazoezi yangu kliniki Muhimbili, natamani Pasaka na Idi niwe sehemu napiga show. Kuanzia Januari ni mwendo wa matibabu. Seriously, nimeshachoka kukaa ndani. Napigiwa show nyingi nashindwa kwenda. Kenya natakiwa, Uganda natakiwa. Na nilishawahi kusema, nikawaambia bado naumwa. Na passport wakati niko Mwanza walikuja kuichukua Dar es Salaam passport yangu. Wakawa nayo Arusha au mapromota. Nitoke Mwanza tukutane Arusha, tuingie Nairobi kuanza kuzunguka Kenya nzima countrywide. Nikaambia bado nimezidiwa. Ushaona, kwa hiyo deals kibao nimezikosa. Kwa hiyo nimechoka. So namuomba Mwenyezi Mungu kuanzia Pasaka na Idi hii kliniki iwe imeshaisha, nirudi kwenye majukumu yangu. Ndio lengo. Kwa hiyo mimi sio mgonjwa yule, na ndio maana hata madaktari wananiambia mimi Mwananyamala niliambiwa nigewe wheelchair na mganga mkuu na Mwananyamala anaambia madaktari mwandikeni wheelchair na magongo. Nilikataa. Kaambia hapa nikidondoka nitanyanyuka. Sababu hata mtoto mchanga, mtoto anaanza kutambaa, anatamani kuona wenzake wanavyokimbizana, yeye anatamani akimbie, ananyanyuka, anashikilia stuli, anadondoka. Kananyanyuka tena hivyo hivyo mpaka miguu inakomaa, kanatembea. Kwa na mimi hata nikidondoka nitanyanyuka na nitasimama. Mbona sasa hivi naweza kutembea?
Ushawahi kudondoka mara kadhaa?
Mara kadhaa. Sehemu ambayo nilijitahidi kuwa makini nisidondoke ni washroom, yani kwa maana ya chooni au bafuni. Sikuweza kudondoka. Mwenyezi Mungu alisaidia. Ilikuwa hata kabla sijaingia nasema Yesu wangu nitangulie. Kwa nilikuwa makini sana nisidondoke bafuni au chooni. Lakini sebleni au tu kwa mfano hata nje pale barazani, kuna siku moja natembea tu pale nikapiga mweleka nikachubuka. Kuna siku madaktari walikuja wakakuta humu nimechubuka, wakaniambia, nikaambia nilidondoka pale. Kwa nilikuwa natembea tu pale ili niende nani pale, kama yani pingili, yani unakuta tu kama umesukumwa na mtu hivi. Unaweza ukawa unatembea hivi umenyoka hivi, alafu akawa anakuja mtu hivi, mnapishana, ukashangaa zina sheki, alafu unamgonga ule mtu, anaweza akasema wewe vipi, mbona nisukuma? Yeye haelewi kama ni pingili. Unaona kama gari ambayo limekata nini center gari inatembea limeenda upande hivi. Sasa ndio maana hiyo sasa ya pingili. Kwa kupiga mweleka ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kama hivi nimekaa hivi nikajua niko sawa, nikinyanyuka tu ghafla unaweza ukashangaa nimepitiliza huko, nimeangukia pua. Unaweza ukanyanyuka kitandani usiku unataka kwenda washroom, unabidi unyanyuke kwa hesabu, lakini ukinyanyuka tu hivi unaweza ukashangaa uso uko chini umepiga mweleka.
Kwa unanyanyuka unazibembeleza pengine.
Unabembeleza. Kama kuna jamaa wangu yuko nje anasema zibembeleze, ana hilo tatizo, anambia yani mimi madaktari mpaka Ujerumani mpaka wapi waliniambia zibembeleze, yani pingili inatakiwa kubembelezwa. Yani unaweza sasa hivi umekaa hapa ukakata hata wiki huoni tatizo. Unaweza ukashangaa tu umekuja umekaa umenyanyuka hivi imesheki. Wenye tatizo hili wanajua, kama huyo jamaa niliyempa mfano kwamba aniambia kazunguka Ujerumani, kazunguka hospitali yote Ulaya, madaktari wazungu wakamwambia zibembeleze, zinahitaji kubembelezwa. Ndio maana hata madaktari wangu hapa siruhusi kubeba hata ndoo ya maji, kitu kizito, kubeba vyuma sitakiwi mpaka watakaponiruhusu.
Umeshanielewa vizuri? So mimi siwezi ukaa hapa eti nikaanza kujilizaliza naumwa eti na kuumwa naumwa kweli. Kwa hiyo iko hivyo, labda Watanzania wamezoea mpaka uwe ICU au ujifanye unaumwa unapumulia mashine ndo waje wa kusupport.
Konki, wapo ambao ni waelewa na wapo ambao wanapenda kushow off. Sasa wale ambao wanatamani tu wakuguse kwa namna yoyote ile, kwa sababu wewe unategemewa na maisha yanatakiwa yaendelee, na kwa sasa umekazana na mazoezi na matibabu, maanake shughuli zako nyingi zimesimama. Kuna wale ambao sio watu wa show off, lakini tu wanaona Konki Master ni mtu wa watu, Konki Master labda ni msanii wangu na mkubali, au Konki Master ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, natamani tu nimshike hata mkono kwa chochote nilicho nacho. Anatakiwa kupate kwa mfumo gani au namba zako za simu?
Kwanza ni kwamba sisi ni binadamu, sisi sio mawe. Mawe hayawezi kuumwa wala hayawezi kufa. Milima inaishi milele. Lakini sisi wanadamu ni wabichi. Kuumwa na kufa ni wajibu. Mimi leo naumwa pingili, lakini hata wewe uko ofisini asubuhi mpaka jioni linaweza likakutokea muda wote, na kuna wengine pia sasa hivi hili tatizo kama la kwangu wanalo. Haijalishi wewe ni nani. So na kama wewe tatizo kama hili hauna, basi kama una support harakati za Konki Master Mamba Dudu Baya Ulichafu, namba ya simu ni hapo 0789 41 64 64, 0789 41 64 64. Mimi majina yangu ya kiserikali watu wanajua ni Godfrey Tumaini William. Kwa hiyo namba inasoma Godfrey William. Godfrey William. Ushanaelewa? Ni Airtel 0789 41 64 64. Ni hiyo tu kwenye WhatsApp na kupiga kawaida ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ni mamba, ushanaelewa, kwa yoyote ambaye ni mtu wa Mwenyezi Mungu, sababu leo ni mimi, kesho ni wewe pia. Ushanaelewa? Kwa hiyo napambana ili nimalizie hizi 40% zilizobaki, kwa sababu matamanio yangu ni kurudi kwenye shughuli zangu. Ndio matamanio yangu.
Sawa, mimi nimalize kwa kusema damu ya Yesu Kristo ikuzingire mahali hapa na uendelee kuimarika siku hadi siku, urudi tena kwenye majukumu yako.
Ubarikiwe sana.
Amen.